Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa masomo yangu, leo nimekuletea dawa. Dawa hii ni maarufu sana, kila mmoja anaijua. Nafikiri kwa sisi wakazi wa pwani hakuna asiyejua. So nimekuletea dawa hii ama nimewaletea dawa hii. Dawa hii ina faida nyingi sana. Ikiwa unasumbuliwa na malaria sugu, yani ukitibiwa malaria wiki hii, wiki ijayo bado uko na malaria ama unahisi dalili za malaria, ama mwezi huu utaugua malaria uende hospitali, lakini pia ujiandae na mwezi ujao utaadmitiwa tena hospitali. Lakini pia ikiwa una shida ya vidonda vya tumbo, umri wowote ule, iwe ni mtu mzima, iwe ni kijana, iwe ni umri wa makamo, lakini vidonda vya tumbo vinakusumbua, basi leo nitakufunza dawa ambayo kwamba itakwenda kukusaidia na kukumalizia kabisa hilo tatizo, na utaenda hospitali ukakonfirm, utaenda ukakonfirm, upimwe na hautapatikana na vidonda vya tumbo kabisa kabisa. Lakini ikiwa uko na tatizo lingine la figo kutoa hizi zinaitwa particles, michanga, muda mwingine anatoa uchafu tu, particle ambazo hazieleweki, hazijulikani, ni tuseme ni uchafu, figo zako zinataka kusafishwa, basi huu mchanganyiko ambao kwamba nitakufunza utakusaidia. Ikiwa unaumwa sukari, umeugua sukari, una typhoid, uko na UTI ama uko na upungufu wa nguvu za kiume, mchanganyiko huu ambao kwamba nitaenda kutaja utakusaidia sana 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 biidhnillah. Mchanganyiko huu utachukua aloe vera kwa wingi, utachukua aloe vera kwa wingi, kisha utazitia ndani ya sufuria kubwa kidogo. Hapa tunaandaa dawa ambayo kwamba itakuchukua maybe 5 days to 7 days, maybe to 14 days, ama even hata 20 days. Manake inategemea unatengeneza dawa ya kutumia maybe for 1 week, ama unatengeneza dawa ya kutumia maybe kwa siku 2 ama siku 3, ama unatengeneza tu haumwi, lakini unatengeneza maybe for immunity. Naona kama unatengeneza kwa kinga, basi unaweza ukatengeneza tu kwa kiasi kidogo. So utachukua aloe vera zako, utatia katika sufuria kubwa, utachukua kitunguu saumu utaweka pia, utachukua tangawizi mbichi aidha ya unga pia utaweka. Baada ya hapo utachukua ndimu au limau utakatakata pia kama 3 ama 2 ama hata 4, inawezekana tu ya kile kiasi ambacho kwamba utapata 2, utapata 3, zinaweza zikafaa. Baada ya hapo utachemsha mchanganyiko wako, then after umechemka vizuri utaepua, utasubiri ipoe, uchunge dawa yako malize, alafu utachukua na asali lita 3 utachanganya. Inategemea wingi wa dawa yako ambao kwamba utakuwa umeitengeneza, lakini isiwe laini sana, namaanisha kwamba isiwe maji sana, nataka iwe nzito nzito sababu ya asali. Na ikiwa pengine imekuwa laini sana, namaanisha iko maji sana, ichanganye at least iwe nzito, ili kuharibika kwake itakuwa ngumu, manake asali itakuwa kama preservative. Licha kuwa asali pia ina faida kubwa ama ina mchango mkubwa sana katika hizi dawa, mchanganyiko wote, sababu hata kama una preservative nyingine, asali ni lazima. So baada ya kutengeneza mchanganyiko huu ndio utakaokuwa unautumia nusu glasi asubuhi, nusu glasi jioni. Lakini pia unaweza ukatumia glasi nzima asubuhi, glasi nzima jioni. Kwa mtoto anaweza akatumia either robo glass, kama ni mdogo sana anatumia kijiko kimoja asubuhi na jioni. Lakini kwa mtu ambaye kwamba ana ujauzito haruhusiki kutumia dawa hii, sababu dawa hii itakuwa na uchungu, so inaweza ikapelekea kumharibia ujauzito wake. Nimependa kuwapatia faida hii inshallah, lakini yule ambaye kwamba atahitaji kuelezwa kwa ufasaha ama atahitaji dawa ya tayari pia iko natumana mahali popote pale. Nimependa kupatia faida hii inshallah. Mwenyezi Mungu azijalie somo zenu ziwe makubul. Muwe na siku njema.